Hizo ni maeneo matatu. Sasa sitaweza kuzungumzia, nitachukua muda mrefu sana. Nataka nizungumzie tu eneo la maombi na silaha zake. Hizo ni mamlaka ya kipepo ama ya kishetani inayotenda kazi katika mgawanyiko. Mgawanyiko ambao kila eneo hapo lina silaha zake na lina jinsi yake ya kupigana na wewe na wewe kupigana nao. Ndio maana alivyosema kwamba tuvae silaha zote, kwa maana kwamba silaha utakaopigana nao kwenye mamlaka sio utakaopigana nao kwenye ufalme, sio utakaopigana nao kwa mkuu wa giza, kwa sababu mkuu wa giza ana maeneo yake na ana vitu alivyovishikilia ambavyo ndio vinakupiga navyo wewe, anakupiga navyo wewe. Kwa hiyo lazima uwe na silaha inayostahili kupinga vile vitu ama kupigana naye. Na sasa mimi nimedhoofu katika maombi, siwezi kuomba, nataka niende nikaombewe. Kuna mtu ananielewa hapa? Lakini silaha hizo tumeambiwa tuvae sisi, sio kwamba anavalishwa mchungaji alafu kisha wewe ndio ukae bila silaha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Aha. Kumbe kusimama kwetu ndani ya wokovu, kusimama kwetu vizuri katika ngome ya Mungu wa wokovu ni pale tunapokuwa tumezivaa silaha zote. Haleluya. Ni pale tunapokuwa tumezivaa nini? Silaha zote, ndipo tutakapoweza kushindana na siku ile ya uovu. Kila mmoja anajiliwa kivyake, kama nilivyosema pale mwanzo, anajiliwa kivyake kulingana na alivyotoroka huko, alivyoondoka huko, alivyokuwa amevibeba, waliotumwa ni wakina nani. Kwa hiyo unajiliwa siku ya uovu, lakini utaweza tu kusimama wakati zile silaha uko nazo umezivaa ndani. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu. Jifunge kweli kwenye kiuno chako, maanake belt yangu, ili suruali isinianguke, ili sketi isinianguke, natakiwa niwe na kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ni neno la uzima. Hiyo ndio silaha ambayo ndio natakiwa niwe nayo, ambapo sitaaibika mahali nikiwa nimebeba kweli ndani yangu. Kuna mtu ananielewa? Ehe, bila kweli ya Mungu suruali zitakuvuka huko barabarani. Ndio maana bila kweli ya Mungu, bila kuwa na neno la Kristo, utakukuta lodging siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Tutasikia umeiba, tutasikia umefanya hivi na hivi, kwa sababu kweli ya Mungu haiko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kuvaa dirii ya haki kifuani. Haki ya Kristo inakaa hapa, ni bracelet yetu, ni ngao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi kuhesabiwa haki ndani ya Kristo, tumekingwa na adui. Tunakingwa na mishale ya adui. Anapoitupa ile haki yake Kristo ambaye mimi niko ndani, ndio my protection, ndio inaonilinda. Sasa wewe umechukua ile haki ya Kristo ukatupa hapo nchini, unajiendea tu wewe mwenyewe, unajiendea tu wewe mwenyewe, unafanya unavyotaka. Mishale ikija inakupata wewe. Haleluya. Inakupata. Kwanza hiyo sihitaji hata kusema haleluya wakati umedungwa na mshale wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini? Haki ya Kristo, hakikisha wewe umeokoka, uko ndani ya ile haki. Na ndani ya haki ni kuishi katika sheria za Kristo. Pale ndipo unapoipata haki ya Kristo. Amen. Aha, nimalizia kuzitaja hizo, tuombe tuende. Anasema kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Kwamba injili uliyoipokea ndio utayari wako wa kuitoa tena. Kwamba kile ulichopokea unatakiwa ukitoe. Ndio maana tunashuhudia, tunasema kwamba yani wewe umetendewa, umeokolewa, lazima, yani hapo hamna mjadala. Ndio maana hilo ni agizo Kristo Yesu amesema enendeni. Kile ambacho umekipokea lazima uwe tayari kukiendea, kuwaendea wengine. Usipofanya hivyo umeenda kinyume na agizo la Kristo. Na kwenda kinyume na agizo la Kristo una adhabu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja aliyepokea kweli ya Mungu, tumejifunza katika uhakika wa wokovu. Peleka ile furaha, waeleze watu ile furaha uliyoipokea, si ndio? Na kupeleka furaha uliyoipokea ni kwa njia ya kushuhudia, kuhubiri.
Kueneza neno la Kristo. Amen. Kila kimoja kinajitegemea hapa na kila kimoja kina kazi yake. Kwa maana shetani atakapotupa silaha fulani, ametaka kupiga hapa, haki hakikisha uwe nayo. Anataka kupiga kuzuia miguu yako isiende, utayari unao wa Injili. Anasema mstari wa 16, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Amen. Imani, kutembea kwa imani twazima mishale ya mwovu. Kwa sababu wakati mwingine shetani anatuletea uharaka fulani. Analeta vitu vya pa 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 vya cheusi chekundu, ambapo unapokosa kutembea katika imani, kwa maana kushindwa kusimamia imani, utakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, utaharibu. Amen. Utaharibu. Najaribu tu kwenda haraka. Anasema mishale ya moto ya yule mwovu adui shetani. Okay, ya yule mwovu. Tena mstari wa 17, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Twapokea chepeo ya wokovu. Wokovu ndio kifuniko chetu. Yaani sisi tumefunikwa na mwavuli wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule wokovu tuliopokea ni kwamba tumekuja kuwekewa mwavuli, lile jua linalopiga watu sisi halitupati. Jua la mateso haliwezi kutupata. Jua la whatever ambayo linalopata watu wengine ambao hawajaokoka, sisi tuliookoka hatupaswi kupokea. Kama nitakaa ndani ya sheria za ngome ile ambayo niko ndani yake ya wokovu vizuri na nikaishi katika sheria hizo, yale yanaowapata wengine ambayo ni wenye dhambi ama wale wanaoteseka na dhambi lakini wakiwa ndani ya wokovu, mimi sitaipata kwa sababu nitaangaziwa na jua la haki na sio jua la mateso. Amen. Kwa hiyo anasema pia katika upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, tunapokea neno la Mungu ambao ndio upanga wetu kwa kupitia neno, yani neno la Kristo, Biblia inasema lijae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo linapojaa kwa wingi ndani yako ndio upanga wa kumkata nao adui shetani. Tunamaliza shetani kupitia neno la Kristo, kwamba ndicho ambacho alifanya Yesu wakati shetani alipompeleka kule jangwani, nyikani kule kwenda kumjaribu. Alimwambia geuza mawe haya iwe mikate. Akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Ni upanga ule aliurusha. Akamjia la pili, haya jitupe, imeandikwa, atakuletea malaika aweze kulinda, kukuepusha usijikwae. Akasema simjaribu Mungu, simjaribu Bwana Mungu wako. Akampelekea tena, haya nakupa vyote hivi, nisujudie mimi, nitakupa. Akamwambia ibada ni kwa Mungu tu, yeye ndo anastahili kuabudiwa. Lakini ni nini ambaye alikuwa akisema pale? Yote yale yako kwenye Biblia, alikuwa anatoa neno. Sasa hatuwezi kumshinda adui kwa maneno yetu. Amen. Unaweza ukawa na maneno mengi sana uliotoa kwenye kichwa chako wewe, ambayo unaona kwamba yanafaa, lakini yakawa hayafai kama hauna neno. Shetani hatishiwi na maneno mazuri gani utaweza kuwa nayo. Ndio maana tunapofika kwenye swala la wokovu, usomi unakaa pembeni. Elimu yote ile ambayo uliyoipata haifai, maana haiwezi kumkuta shetani, haitamtoa shetani hata nchi moja. Lakini ukiwa na neno tu la Mungu na hujaingia darasa la kwanza, unamkimbiza shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye madigrii na madiploma na masters na PhD na nini, akashindwa kumkimbiza shetani hata kumtoa hapa kumfikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta mtu wa namna hiyo, sasa sisemi kama ndio anakuwa hivyo, lakini unakuta mtu wa namna hiyo anakamatwa na magonjwa, anakamatwa na ulevi. Unakuta mtu amesoma sana lakini ameshindwa kudhibiti mwili wake. Anaishi vibaya. Amesoma sana anashindwa kudhibiti maisha yake. Ni mlevi. Tena anajiua mwenyewe, anakula kunywa zile spirits pombe kali, anajifanya yeye ndio msomi, hawezi kunywa bia, bia ni ya watu ambao hawana akili. Yeye anakunywa zile kali ndio zenyewe, kumbe ndio anajipeleka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunapokuwa na neno la Mungu, sijasema watu wasisome, mimi nasema unaweza kawa hujaingia hata darasa, lakini usijisikie mnyonge, litafute neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yako. Una uwezo wa kuitwa na rais ukamsaidia. Sijui kuna mtu ananielewa.
Atakuita uende ukamsaidie. Daudi alikuwa anapiga kinubi kwa mfalme na alikuwa anachunga ng'ombe na mbuzi. Kuna mtu anaelewa hapo? Alikuwa anaitwa aende akamtumbuize wakati roho mbaya imemuingia Sauli. Anaitwa Daudi, ndio anaenda akisifu, akiabudu pale, mapepo yanaondoka, yanaenda. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaitwa kwa mfalme, unaweza ukaitwa kwa matajiri, ukaitwa kule, watu wana pesa zao, wana kila kitu, lakini mambo hayaendi. Wana pesa, wana kila kitu, lakini ndoa imegoma. Wana pesa, wana kila kitu, watoto wamekuwa machekbobu. Wana pesa, wana kila kitu, maisha yamevurugika, biashara imeshapinduka, meza imekuwa chini, kichwa chini, miguu juu. Pale anamtafuta nani? Atamtafuta yule mwenye roho wa Mungu, mwenye maombi, ambaye ulimwengu wake wa rohoni uko wazi, aliyebeba silaha hizo. Yule akifika tu pale, kila kitu kinabadilika. Amen. Utaipata heshima yako ukitembea katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Kuna mtu amejifunza kitu? Haleluya. Haleluya. Neema ya Mungu inatosha katika maisha yetu. Hivi vitu vimeandikwa hapa, lakini vina uhai ndani yake na vinatenda kazi katika maisha yetu. Kwa maombi tunazima mishale ya adui shetani. Na mimi naamini ukiweza kuwa hivi vitu vitatu ambavyo tumevitaja, itabidi uvichukue ukavitendee kazi, uviishi baada ya kufanyia maombi hapa, na pia uviombee ukiwa peke yako nyumbani. Kuishi katika sheria ya Mungu kama mwana wa Mungu aliye hai.
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. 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 Sema nataka, sema moyo wangu.
Haleluya Baba. Tunataka tufanane na wewe Bwana. Tunapokaa ndani ya ngome yako ya wokovu, tunataka tufanane na wewe Bwana. Tunataka tujifunze kufanana na wewe. Tunataka tufanane na wewe Bwana. Oh, haleluya Baba. Oh, haleluya, haleluya Baba. Oh, Lord. Oh, nataka kufanana na wewe. Oh Bwana Yesu, tunataka tufanane na wewe. Tunapokaa ndani ya wokovu, tunapokaa katika ngome yako ya wokovu, tukaige sura yako, tukaige tabia yako, tukaige mwenendo wako, tukakuige wewe, Tukajifunze kutoka kwako, maana wewe ndio Bwana wetu. Bwana Yesu, umesema nasi asubuhi ya leo, umesema nasi mambo ambayo yamekuwa ni mateso katika maisha yetu, pasipo sisi kujua yamekuwa yakituangamiza, pasipo sisi kujua yamekuwa yakitupoteza. Lakini Bwana, kwa sababu umetuhifadhi katika ngome yako, wacha leo iwe siku yako ya kututengeneza, iwe siku ya kuturekebisha, iwe siku ya kuondoa tabia ambazo zimekaa ndani yetu zisizokupendeza wewe.
Kapigana ngumu na ufalme wa giza, pigana ngumu na ufalme wa giza Bwana. Shetani wa
Baba, tunapopaza sauti yetu mbele zako, tunasihi rehema zako. O Roho Mtakatifu, ukatutengeneze, ukatengeneze kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana. Yeyote ambaye ameshikiliwa na Mungu wa ngome ya uovu, Bwana Yesu, naomba kwa mikono yako, maana umesema mkono wako si mfupi hata unashindwa kuokoa.
katika uchumi, kuvunja nguvu ya shetani Bwana, katika Bwana katika vifungo vyote Bwana, katika mamlaka
Mkono wako unaweza kupenya, maana wewe ni Bwana kuzimu, wewe ni Bwana duniani, wewe ni Bwana hata mbinguni. Unaweza kumtoa mtu kwenye kifungo chochote alichoshikiliwa na adui.
zote ambazo zimeweza kuchochea malaika katika shetani kuchochea wale wafuasi wako Bwana, utakuja kuwavunja ndani ya
Mahali popote alipofungiwa unapenya na kwenda kumtoa, ili mradi neema yako bado inatenda kazi, kwa sababu bado tunaishi.
tena kuvunja nira zote Bwana, kuja kuvunja minyororo yote, nakuja kuvunja mamlaka yale ya nguvu za giza, kuvunja falme zile yako peke yako Bwana unaweza.
Naomba Bwana, kwa sababu neema yako bado iko hai, Bwana ukatutoe kwenye vifungo vilivyotufunga, mahali ambapo adui ameendelea kutushikilia tukashindwa kujiondoa hapo.
Hata kuangusha katika ulimwengu wa giza, kuvunja na kuza Roho Mtakatifu akashuka na kutangaza Bwana, na kuleta tena nguvu zako zikasimame na kuweza kutenda kazi Bwana. Ukatoe katika ngome yako, katika sheria zako Bwana, atoe katika mamlaka yako Bwana, katika falme zako Bwana, tukaza kuleta Roho Mtakatifu akaanza kushuka
Hatuwezi peke yetu. Tunakusihi Bwana Yesu, ukatuondoe, ukatutoe kwenye uovu, ukatutoe hapo, ukatutoe hapo. Bwana Yesu, tazama dhambi inayotuzinga kwa wepesi. Ziko dhambi ambazo zimekuwa zinatuzunguka, zinatuzunguka karibu, tukipiga kona tunazitenda pasipo kujua, lakini Bwana unaweza kutuondolea, kutuondolea.
Ukasimamisha mbele yako akashindwa kumikoro kama vile mishale ya moto wa shetani Bwana, atukingia mishale ya moto wa shetani Bwana, atukingia mishale ya moto wa shetani Bwana, atukingia mishale ya moto wa shetani Bwana.
Oh, unaweza kutuondoa hapo. Tuondoe katika uovu huo, tuondoe katika dhambi hizo, ili Bwana tusiendelee kuwalisha mapepo oh, kupitia nafsi zetu na matendo yetu na maneno yetu.
Tukavae silaha zako Bwana, tukavae diri yako kifuani mwetu, neno lako Bwana likakae milele na milele katika nafsi zetu na mioyo yetu Bwana.
Ukatutenge mbali nao, ukatutenge mbali nao, ukatuhifadhi katika mbawa zako, ukafiche nafsi zetu katika hema yako, ukafiche nafsi zetu katika mbawa zako.
Diri yako neno lako Bwana likasimame nasi, Roho Mtakatifu akashuke na kusimama nasi. Tunakushukuru kwa Bwana umetuwekea ulinzi, tunashukuru Bwana umetuwekea nira yako Bwana, katika wema wako na nguvu zako Bwana, uaminifu wako
Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako Bwana. Bwana Yesu, ninakusihi kwa neema yako ukatuwezeshe kushinda. Wacha leo ukatoe kila nafsi mahali ambapo imeshikiliwa. Tena Bwana, katika madhaifu yaliyotushika ya kushindwa kusimama katika vita vya kiroho, twashindwa kuomba, twashindwa kumkabili adui. Naomba Bwana ukatutoe hapo, ukatutie nguvu, ukatusimamishe leo, ukatuvike nguvu mpya, tukawe hodari, tukajivike uweza na nguvu zitokazo kwako Bwana, ili tukaweze kushinda wakati wa uovu, tukaweze kumshinda yule mwovu adui shetani, tukaweze kushinda falme wake Bwana, tukaweze kushinda mamlaka yake Bwana, tukaweze kushinda oh mkuu wa giza.
Ukatutoe zako Bwana, kalete vita na ufalme wako Bwana ukasimame sasa, ufalme wako ukasimame sasa, nguvu zako zikaonekana Bwana katika ngome yako Bwana. Bwana, katika damu ya Bwana Yesu Kristo katakasike, hata falme yote katika makomo yote Bwana. Tunaendelea kuleta nguvu zetu na maisha yetu mbele zako, tunaendelea kuleta haja zetu mbele zako Bwana, tunaendelea kuleta machungu yetu mbele zako, tunaendelea kuleta majeraha yetu mbele zako, tunaendelea kuvunja tena makao yetu mbele zako Bwana. Ukasimamisha
Oh Bwana Yesu, tutie nguvu katika hilo, tutie roho ya maombi ikatende kazi ndani yetu, tutie ujasiri wa kumkabili adui kwa uweza wako Mfalme. Bwana Yesu, naomba nafsi zetu zikapate uimara, ukazijenge tena kwa upya. Nafsi zetu ukazijenge tena kwa upya, nafsi zetu ukazijenge kwa upya. Roho zetu zilivyodhoofu, Bwana Yesu, ninakusihi ukatujenge tena kwa upya, ukatuimarishe katika roho zetu. Mahali tulipokaa na udhaifu, ukatuimarishe Bwana. Tuliposhindwa kiroho, tuliposhindwa kiroho kufanya yale uliyotuagiza kufanya, kutembea katika njia zako, kuishi katika njia zako, kuyatenda yaliyo matakatifu. Bwana Yesu, tuondoe katika udhaifu huo, ukatutie nguvu, ukatutie nguvu roho zetu zilivyodhoofika, ukatuwezeshe kusimama. Tazama, tumekuwa madhaifu katika maombi, hatuwezi kuomba hata dakika 5, hata dakika 10, hata saa nzima, hata siku nzima.
Katika nguvu zako na neema yako Bwana,
Bwana Yesu, tutie nguvu mpya ya maombi saa hii na wakati huu, tujalie neema hiyo.
ukasimamia katika Bwana, ukatembea katika toba yako Bwana, tembea katika mamlaka yako Bwana, tembea katika mamlaka yako Bwana, tembea katika nguvu zako Bwana, tembea katika heshima yako Bwana, tembea katika
Naomba kutuvike sasa silaha zako, ukatuvike silaha zako, ukatuvike silaha zako, Zako, twazivaa silaha zako Bwana, ili tuweze kupinga hila za yule mwovu adui shetani. Baba, tunavaa dirii ya haki, tunavaa dirii ya haki Bwana, tunavaa dirii ya haki, tunajifunga kweli viunoni mwetu, tunavaa utayari wa wokovu wa kwenda kupeleka neno lako kwa watu.
Ukaletea ufunguo mpya Bwana, ukatuleta mpya Bwana, ukatuleta nafsi mpya Bwana, ukatuvika na roho mpya, ukatuvia akili mpya Bwana, ukatuvia akili mpya Bwana, ukatuvia nia mpya Bwana.
Tuvike utayari huo, tuvike utayari huo, tufungie ngao ya imani, tufungie ngao ya imani, tufungie ngao ya imani, tuvike chepeo ya wokovu ambaye Bwana mwavuli huo ulitoboka toboka kwa sababu ya matendo yetu.
Namsihi Bwana malaika yako Bwana akatende kazi ndani yetu Bwana. Roho Mtakatifu ameshaonekana kutenda kazi, ameshatamalaki. Nasema nguvu zake zimetanda sasa, wema wako umetenda Bwana, wema wako umetenda Bwana, tunashukuru kwa neema yako.
Tuvike chepeo mpya ya wokovu Bwana Yesu, ambapo neno ni upanga tushike mkononi, tushikishe upanga wako mkononi, ili kwa neno lako tukamshinde adui.
Haleluya. Bwana, ukatende kazi yako, umeshatenda Bwana, tunashukuru kwa neema yako, umeshafanyika katikati yetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umeshatugea silaha zako. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umeshatugea mamlaka yako.
Kwa maombi Bwana tukamshinde adui.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu umeshatuokoa katika mamlaka ya shetani.
Oh Bwana Yesu, tutie nguvu mpya, tusimamishe upya kila mmoja aliye katika udhaifu, tusimamishe, tusimamishe, tuvike roho ya maombi Bwana Yesu katika yale tuliyokukosea, katika udhaifu tuliokuwa nayo, wewe bado ni wa rehema.
Tunakushukuru Bwana kwa kuwa umeshatutoa katika ngome ya shetani. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa umeshatuinua, umetuinua katika vifungo. Tunakushukuru Bwana, tunashukuru mema yako, tunakushukuru wema yako Bwana, umeshatutendea Bwana. Tunashukuru wema yako Bwana, umetenda
Tazama Bwana, hata sasa waweza kuturehemu na kutusimamisha, waweza kutusimamisha tena. Ninaomba kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana, Bwana ukashughulike na tabia zetu, ukaondoe tabia mbaya ndani zetu, ukaondoe maisha mabaya katika maisha yetu, ukaondoe maneno mabaya katika vinywa vyetu. Bwana Yesu, ukatupe kusimama na ukatuimarishe katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante kwa sababu umetenda, tunakuabudu.
Na ikabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa mikononi mwako, nikiomba neema yako Bwana na ikatoshe kwa utukufu wako Baba.
Tazama, tunashukuru. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante,
Twajivika uweza wako wa kipekee na nguvu zako, tukaweze kushinda wakati wa uovu. Adui anapotusogelea, adui anapotujilia, ukatupe kushinda kwa jina la Yesu Kristo.
asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Twajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
asante Yesu.
Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, na siku zote umekuwa uangalii makosa yetu, bali unaangalia rehema zako na fadhili zako zilivyokuu. Pale watoto wako tunapojinyenyekeza mbele zako, ambapo siku ya leo Bwana twanyenyekeza nafsi zetu mikononi mwako. Tumetambua makosa yetu, madhaifu yetu, tabia zetu zilivyokaa vibaya mbele zako. Ndio maana tumekuja mbele zako tukisihi rehema zako, ukaturehemu na ukatusimamishe tena kwa upya pale mahali tumeshindwa kusimama, pale mahali tumeshindwa kukaa katika sheria ya wokovu. Bwana Yesu, naomba kuanzia leo ukatutengeneze na kutusimamisha tena. Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wetu mkuu wa kutufundisha sheria za Mungu, namna gani ya kuweza kuishi katika hizo, namna gani ya kuweza kuzitenda, namna gani ya kuweza kuenenda katika hizo, ili tukaishi maisha ya kumpendeza Bwana. Roho Mtakatifu tusaidie katika kuzivaa zile silaha za vita ambazo wengi tuliziweka chini. Hatukuwa na dirii ya haki, ndio maana shetani alipotupa mashambulizi yalikuwa yanatupata. Hatukuwa na ngao ya imani, ndio maana tulishindwa kusimama tukakimbia na kukutangulia. Hatukuwa na utayari wa kuipeleka neno lako kwa watu wako, ndio maana tulikuwa tumekaa tumeduaa. Hatukuwa tumeweza kusimama katika msingi wako wa wokovu, hata ile chepeo ikawa imeondoka. Bwana Yesu, wengine ilitoboka toboka, hata mvua ya uharibifu iliponyesha ikatupata. Lakini leo ukatuvike kwa upya silaha zako za vita, ili tukaweze kukaa na kuizima mishale ya yule mwovu adui shetani. Ukatupe nguvu mpya ya maombi, tukaweze kusimama. Roho wa maombi akashuke ndani yetu na tukaombe pasipo kukoma, tukawe na nguvu ya maombi pasipo kuweza kukoma. Kwa uweza wako Bwana ukatusimamisha na kutuimarisha. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako sasa iwe pamoja nasi tunapokwenda kuyatenda haya kwa utukufu wake Mungu Baba. Ukatuwezeshe, ukatusimamishe na kutuimarisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba na kuamini, na kanisa tuseme amen.